Katika ulimwengu inatajwa kwa vitu vingi ambavyo vilivyo vitukufu, yani vitu ambavyo vilivyokuwa vyenye kutukuka na vyenye kustaajabisha. Inatajwa katika vitabu hasa viliolenga dini, vitabu vya dini vinamwelezea kutokea mtu tongali dunia ianze kuumbwa, ama mtu huyo toka dunia ianze kuumbwa, basi mtu huyo hajawahi kutokea mpaka hivi sasa. Basi watu wengi wanatafuta mtu huyo ambaye atakuja kukava nafasi ya mtu aliyemtukufu zaidi, hasa aliyelengwa katika dini. Mtu huyo inatajwa aliye mashuhuri katika dunia na pia katika kitabu cha Qur'ani kimemweleza zaidi kwamba yeye ndio katika wanadamu walio bora, hasa katika upande wa dini ya Waislamu. Inaelezea kwamba kutokea mtu aliyefahamika kwa jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyezaliwa tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa Tembo. Alizaliwa mwaka 571. Mtu huyo aliyemtukufu zaidi inaelezewa zaidi katika Qur'an, hasa kwa watu ambao wenye imani za kisomi zidi ya dini ya Kiislamu. Tena wachambuzi walio maridadi zaidi wameelezea kwamba mtu huyu alikuwa ni mwenye elimu tena mwenye kuaminika zaidi, hasa kwa jamii yake aliyokuwa akiishi nayo na ilomzunguka. Alikuwa ni katika watu walio waaminifu zaidi. Sasa tunaanza historia yetu kwa mujibu wa vitabu vinavyoelezea kuhusu mtu huyo aliyejemedari, na pia inasadikika alipewa uaminifu na Mungu, yani na Mwenyezi Mungu. Kwa historia iliyoandikwa zaidi kwa mujibu wa vitabu mbalimbali, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaelezewa ya kwamba jina lake ni Muhammad ibnu Abdullah Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Aswab bin Kilab, na ukoo wake mtukufu unamalizikia na Mtume Ibrahima alayhi salam. Yani ukoo wake wa Mtume Muhammad inatajwa ya kwamba ni katika ukoo ambao uliomalizikia katika vizazi vya ukoo ama vitukuu na vijukuu ambavyo vya Nabii Ibrahima. Mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifahamika Amina binti Wahabi bin Abdul Manafi bin Azhar bin Kilabe. Yani inaelezewa ukoo wake kwamba ni katika ukoo Mungu aliuteua na kuupendelea tena kwa dhahiri iliyo kubwa zaidi. Tena ni katika ukoo ulio mkubwa pia wenye kuheshimika na ukoo ulio mtukufu, hasa majina yake yaliyo mashuhuri ambayo Mungu alimpa kwa mujibu wa kazi yake anayoifanya. Alipewa majina mengi ambayo yameandikwa katika kitabu kilicho kitakatifu zaidi, kitabu cha Qur'ani, na pia katika vitabu mbalimbali vya wana wa profesa waliowahi kuandika vitabu kwa uandishi uliokuwa yakinifu, na baadhi ya vitabu vinavyoelezea juu ya majina hayo ambayo yalikuwa ni mengi zaidi, zaidi ya majina 130 katika vitabu na riwaya mbalimbali zilizo yakinifu. Katika sehemu moja ya University of Misri ilielezea tena kwa utukufu ulio mkubwa zaidi juu ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya majina yake ambayo aliyopewa, tena majina yaliyo ambayo kama utayatafsiri utapata maana kubwa na ujemedari ndani yake, pia kuna utukufu. Majina yake ni Mustafa, jina ambalo lenye maana kubwa. Hasa majina yake yalikuwa yamekabidhiwa ndani ya Qur'ani kama vile Khatimun Nabiyin, Al-Mair, Al-Muzammil, Al-Mudathir, Al-Mubin, Al-Karim na An-Nur, pia na Anne, Ar-Rahman, Ash-Shahid na majina mengi mengineyo ambayo nikiyataja hapa sitayamaliza zaidi. Ni majina ambayo yenye kuelezewa kwamba yenye maana kubwa Ni katika maana ambazo zenye kuelezewa tena kwa nguvu iliyo kubwa ambayo mtu mwingine kwa kutafsiri kirahisi, isipokuwa mtu aliyelengwa kielimu tena iliyo na nguvu kitakatifu zaidi. Sehemu alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaelezewa katika mji wa Makkatul Mukarrama ulioko katika sehemu ya huko Saudi ya Arabia. Hii ni In the Page of History inakuletea makala yenye kumuhusu mtu inayesadikika kwamba ni katika watu walio bora katika dunia, tena kwa nguvu iliyo kubwa zaidi kwa maelezo yaliyoelezwa katika Qur'ani, kitabu kilicho kitakatifu. Pia katika Bible imemwelezea kuja mtu ambaye atakayekuwa na elimu iliyo kubwa, atakayekamilisha dini tena kwa nguvu iliyo kubwa zaidi. Kupewa kwake utume, alipewa utume rasmi tarehe 27 mwezi Rajabu katika mji wa Maka baada ya kutimiza miaka iliyo 40 ya umri wake mtukufu. Mafundisho yake yalikuwa hayabagui mtu aliye rangi, asiye na rangi, wala watoto wala si watu wazima, ni mchanganyiko, asiyebagua huyu asiyekuwa katika dini ama aliye katika dini. Pia inatajwa alikuja na wito ulio mkubwa zaidi, hasa kuwavuta watu na kuwaaminisha juu ya vitendo vilivyo vyema, hasa kumwamini Mungu tena kwa moja kwa moja, na pia katika kutimiza nguzo zilizowekwa marasmi, hasa katika kutimiza wajibu wa swala na pia kutoa katika mafungu mtu aliyepewa na kuwagawia watu wasiokuwa na kitu chochote. Alihimiza vitu vingi katika mafundisho yake yaliyo tena ya maana zaidi katika mfumo uliokuwa hasa katika haki za wanadamu. Ililengwa makusudi tena kuwaweka katika watu katika mafungu yaliyo sawa. Tena alitoa mafundisho juu ya kumbagua mtu yoyote aliyewekwa katika dunia na Mungu, kwamba hakuna haki ya mtu yoyote kumbagua mwenzake, kwa sababu Mungu watu wote ni wake. Ambaye atakayetimiza fungu hilo ambalo la kumbagua mwanadamu, basi huyo ameshatoka katika misingi iliyowekwa rasmi, hasa katika kulengwa kwa mtu mwenye imani iliyokubwa thabiti. Tena kwa mtu huyo atakayefata makengeuko yasiyokuwa pamoja na Mungu, huyo amekula hasara. Huyu ilikuwa ni katika watu wenye kuelezewa aliyosahihifu kwa kueleza vitu vilivyokuwa tena mwanana. Miujiza yake pekee haitatokea milele kwa mujibu wa vitabu mbalimbali vilivyoelezea juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena kwa nguvu iliyo kubwa zaidi, miujiza yake iliyopokelewa katika kitabu kilicho kitukufu chenye kuaminika hasa katika dini ya Kiislamu. Watu wake waliamini miujiza kwa sababu tu walikuwa ni katika watu aliowajenga kimisingi iliyokuwa na imani, na pia baadhi ya watu waliokuwa wakiabudu dini mbalimbali waliamini Mtume Muhammad alikuwa ni katika mlengo ambao wakuja kuwamimina, yani kuwatoa katika misingi ya dini waliokuwa wakiziamini wao na kuwapeleka katika dini iliyo moja iliyokuwa ikishangazwa zaidi. Pia akiulizwa katika maswali, dini gani yenye Mungu mmoja, bali sisi tuna miungu zaidi ya 539. Hivyo Mungu huyo atakuwa ana madhara gani na mafaidisho yake yapo katika aina ipi? Aliwaelezea mtu huyo aliyeenea, tena yupo katika dunia ambayo wewe hujafika. Yeye anaona mwenye jicho lililo kubwa, hivyo anastahiki Mungu kutiiwa tena zaidi kuliko kukubwa. Watu wale walicheka sana na kumshangaa kuona kwamba mtu huyu aliyemiliki Mungu mmoja asiyekuwa na manufaa yoyote, ila ilikuwa wengine wanaamini, isipokuwa walikuwa ni marafiki zao wakiwapa sapoti ili kumzuru mtu yule aliyemwamini Mungu. Mtume Muhammad alikuwa ni miongoni mwa watu walio wataratibu tena watakatifu zaidi, hasa katika watu waliokuwa wakimpa mali zao wamwekee, yani humpa mali watu azuie kuwekwa, kwa sababu ilikuwa wao wenyewe kwa wenyewe katika mji ule walikuwa hawaaminiani. Wito wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwalingania watu kwenye upweke wa Mwenyezi Mungu katika mji wa Maka, na kwa njia ya siri pia ilifika hadi ya miaka 13 akihubiri kwa njia ya siri, kwa sababu ilikuwa kuna watu waliokuwa hawana akili tena, watu hao walikuwa ni wajinga. Walikataza mtu yoyote atakayelingania dini ya Kiislamu, basi watamfanyia kitu kilichokuwa kikubwa zaidi, tena kwa kumfanyia madhara yake, madhara yaliyo makubwa. Kuhama kwake katika nchi ya Maka na kuelekea Madina. Alihama kutoka katika mji wa Maka kwenda kuelekea katika mji wa Medina mwezi wa Rabiul Awwal, baada ya kupita miaka 13 tangu kupewa utume, na kuhama huko kulikotokana na mauzi mbalimbali yaliyokuwa yakimwandama zaidi kwa watu waliokuwa tofauti. Tena watu hao walijikusanya makundi yaliyo mengi zaidi na kumpinga katika vitu mbalimbali alivyokuwa akivifanya. Pia walitaka ili awafanyie miujiza iliyo yakinifu. Basi walimwambia aushushe mwezi na ukatike vipande pande, na pia aushushe mbele yao mwezi ule ukatike. Pia aliwafanyia hivyo, lakini kati yao ilikuwa ni ami yake hakumwamini, yani Abu Jeheli. Inatajwa ni katika mtu alikuwa akiliongoza kundi lililo kuwa la wahuni wa sehemu hiyo ya Maka. Huyo alikuwa ni katika watu walio wababe, mwenye kuogopeka zaidi. Pia alikuwa akitoa amri yenye kutiwa. Abu Jeheli ni katika watu waliowajinga, hasa Qur'ani imemchambua zaidi kwa watu ambao wasomaji wa Qur'ani, tena kwa tafsiri iliyokuwa yakinifu zaidi, basi mtu huyu wanamuelewa tena kwa usahihifu. Mtume Muhammad mwenye nguvu alipigana vita mbalimbali ambavyo vilikuwa ni vita hatari zaidi. Hasa inatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita katika vita ambavyo vilivyokuwa vigumu, vita vya Uhud. Hivyo vilimpelekea mpaka kuzidiwa zaidi Waislamu na pia kufanyiwa vitu ambavyo vilivyokuwa si stahiki hasa katika dini na pia katika dini ya Kiislamu. Ilipoonekana baada ya kuambiwa kwamba endapo tu kama mtaona hata kama itakuwa mali imepatikana kikiasi gani, basi musishuke katika ulima huu mpaka pale ambapo mtapoona rehema ya Mungu imekuja, na wala msije mkashuka katika ulima huu kwa kuona ngawira nyingi, ngawira iliyojaa, yani ngawira ya mali iliyo kubwa, basi pia msishuke. Watu wale walipoona mali ile ishakuwa nyingi, na baadhi ya wale watu walikuwa wakipigana nao ambao wenye kuipinga dini ya Kiislamu kwa kuamini kwamba wengi walikuwa washakufa, basi wakaja kushuka katika eneo lile. Hii inatajwa watu wengi majemedari wa Kiislamu walipoteza maisha katika sehemu hiyo, kwa maana walipigana kwa nguvu iliyo kubwa zaidi. Pia na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana mwisho ya nguvu yake, pia ilipelekea kung'oka jino lake la mbele kwa kupigania dini zaidi. Pia alizimia kwa kupiga jiwe lililokali na mtu aliyekufari aliyemkubwa zaidi. Huyu alimlenga Mtume Muhammad jiwe la kichwa, lakini aliyevalia helmeti lililogumu ambalo hata kama utalenga jiwe basi litalenga katika sehemu ile ya helmeti lililozito zaidi. Inatajwa huyu alikuwa ni katika watu waliojitolea katika dini zaidi, hasa katika maelezo mbalimbali yaliyokuwa yakimsifu na pia kumweleza, na wala sio kwa ushadadi, bali mtu huyu ilikuwa ni katika majemedari walio wakubwa zaidi. Na pia inatajwa alikuwa hana mpangilio maalumu wa kupanga jeshi, yani kama watu wapangilio majeshi wa namna mbalimbali, bali yeye alikuwa anapanga majeshi kwa namna mbalimbali. Alikuwa ni jemedari mwenye akili nyingi za kivita, hivyo alikuwa akilipanga jeshi kwa namna mbalimbali ili kuwapoteza boya maadui wasijue information gani anatumia. Hivyo inaelezewa kwa historia ya mtu huyu iliyo ndefu zaidi. Ana historia kubwa hasa iliyohifadhiwa katika chuo kikuu kilichokuwepo huko Misri. Inaelezewa zaidi na profesa mkuu wa sehemu hiyo Ahmad ibn Abd Anwar. Huyu ni katika watu waliokuwa wakiandika historia zaidi, tena kwa uyakinifu ulio mkubwa juu ya mtu huyu ambaye aliyekuwa kwa kipindi hicho cha miaka iliyopita zaidi ya miaka 2500 toka aondoke mtu huyu anayetajwa kwamba ni katika watu walio watukufu zaidi. Sehemu ambayo Aliyofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama sehemu ambayo alipozikwa. Alizikwa katika mji wa Medina ndani ya nyumba yake tukufu. Kwa ufafanuzi zaidi, rejea katika kitabu cha Qur'an, ama kwa watu wale ambao wenye kujua kusoma Qur'ani katika sehemu mbalimbali, au nenda katika some juzuu ya 15 aya ya 16 kwa wale ambao wenye kujua zaidi kusoma Qur'ani, basi kitabu hichi kitawafaa zaidi. Hii ni In the Page of History, kurasa ya kihistoria ambayo imekuletea makala maalumu juu inayomuhusu mtu aliye na nguvu duniani. Inasemekana ni katika mtu aliye bora zaidi tena kuliko watu wote kuwahi kutokea. Historia nyingi ambazo huwa tunazisoma katika vitabu na pia katika sehemu mbalimbali ambazo zilizokuwa zimeandikwa historia zilizo maradufu, tunawasoma watu walio majemedari, lakini kwa ujemedari tukizungumzia kwa mfumo wa kiwanadamu, tukiwacha utume na pia tukiwacha miujiza aliyopewa na Mungu, bali walikuwepo kwa kipindi cha nyuma yake zaidi ya miaka 300, miaka 250, kutokea watu wenye nguvu ambao waliokuwa majemedari zaidi, hasa katika miji iliyokuwepo katika sehemu ya Uropa, kutokea watu walio na nguvu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kabla hajazaliwa Nabii Isa ibn Maryam. Inatajwa kwamba watu walikuwa tayari washajiingiza katika mfumo wa kivita tena uliokuwa wa nguvu zaidi. Hii inapelekea kuonekana kwamba dunia kwa kipindi kilicho cha mwanzo ilikuwa kuna watu wenye nguvu tena wenye maarifa yaliyo makubwa na pia wenye akili za kiutawala na pia wenye mbinu mbalimbali, tena mbinu zilizo hatari za kijeshi yenye kuelezewa zaidi, hasa kwa watu ambao walikuwepo katika miji kama vile ya Spartas na pia katika miji ambayo ilikuwepo huko Macedonia na pia katika sehemu moja ilikuwepo huko sehemu ambayo iliyokuwa imeambatanika ama Romania. Pia inatajwa kutokea sehemu za watu walio majemedari tena waliokuwa zaidi waliojikita katika mifumo iliyokuwa hatari zaidi kivita, na pia inatajwa ni katika njama iliyowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuanzisha dola ya Kiislamu tena kutawala dunia nzima. Hivyo ilikuwa ni katika jambo azima yake, japokuwa jambo lile hakulitimiza rasmi, akafariki dunia, lakini watu wake waliokuwa wamemzunguka ambao aliwaachia maagizo yale waliifata kauli yake na kutimiza jambo lile. Ndipo ilipozaliwa dola ya Ottoman, yani the Ottoman Empire, dola ambayo ilianzishwa huko Damascus, yani Syria, ndipo ilipoanza na pia kuenea mpaka katika sehemu moja ya huko Uturuki ilipokuwa chini ya Ali ibni Abdul Talib ambaye aliyekuwa kiongozi wa pili wa dola ya Ottoman. Pia dola ya Ottoman Empire inaelezewa pia ilikuwa ina viongozi wengi, kwa maana walikuwa kwa mfano hai uliokuwa hapa. Endapo tu kama mtu atakuwa amepata uongozi tena kwa kuipiga nchi fulani, basi nchi ile pia humweka kiongozi wao. Yani mfano mtu kama atapigana katika sehemu ya Tanzania bara, basi mtu huyo atapewa cheo sehemu ile. Na mfano mwingine kama mtu watapigana vita katika sehemu ambayo iliyokuwa ya Zanzibar, basi mtu huyo pia na yeye atakabidhiwa ufalme. Na pia kama mfano mwingine ulio hai, kama vita vitapiganwa sehemu moja ya huko Mombasa, yani Kenya, basi mfalme mwingine atawekwa Kenya, na pia hivyo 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 hivyo. Na endapo kama mtu atapigana katika sehemu ya Komoro, basi huwekwa mfalme mwingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa ikitawala dola ya Ottoman. Sio kama ilikuwa kama vile ufalme wa King Alexander the Great. Ilikuwa anapokuwa kama katawala nchi, basi huwa yeye katawala nchi zote, wala hamweki mtu yoyote isipokuwa yeye hufanya ziara tu za kwenda kutembelea dola ile. Hii ni In the Page of History.
Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.